Kamati ya Haki na Sheria bungeni inaendelea kusikiliza kesi inayokabili makamishna wanne. Mwanahabari wetu Sydney Chazima yuko bungeni kufuatilia taarifa hii, ambapo ipo njama ya kuwang'atua afisini makamishna hao wanne wakiongozwa na aliye naibu mwenyekiti wa tume hiyo ambaye ni Juliana Cherera. Sydney, je, kuna dalili ya makamishna hao kufika mbele ya kamati hiyo siku ya leo?
Shabash Nick Wambua. Naam, swali lako kwamba kama kuna dalili ya makamishina hawa kufika mbele ya tume hii, sidhani, kwani wamechukua ile fursa ya kuwatuma mawakili wao mbele ya kamati hii ya haki na sheria ili tu kueleza mambo yao ama kujitetea mbele ya kamati hii ambayo inafanya uchunguzi kuhusu utendakazi wao mnamo Agosti wakati wa uchaguzi, haswa utangazaji wa matokeo ya urais, ambapo makamishana hawa wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera waliweza kuondoka na kusema kwamba wanakinzana na yale matokeo ambayo yanaenda kutangazwa na Chebukati. Na hii leo asubuhi ni Wambua nikiweza kueleza kile kimetokea ni kwamba mwakilishi wake ambaye ni wakili Apollo Mboya amefika. Apollo Mboya ambaye ni wakili wake Juliana Cherera amefika mbele ya tume hii na kuweza kutaka kwamba apewe fursa ya siku 10 ili tu aweze kujitayarisha kuleta majibu mwafaka mbele ya tume hii ya JLAC. Lakini tumeweza kuona kwamba mwenyekiti wa tume hii amesema kwamba anampa hadi kesho asubuhi saa 2 afike mbele ya tume hii na kujieleza zaidi. Na mnamo saa 8:30 hivi, takriban saa 8:30 atafika hapa Irene Masit. Tunategemea kwamba ni wakili wake ama yeye mwenyewe atafika hapa mbele tu aweze kujieleza. Na huku hayo yakiendelea, tuliona kwamba kuna wanabunge la wananchi ambao walikuja nje ya bunge hii wakiandamana na kusema kwamba wanangojea lile agizo la Raila Odinga ambalo alisema kwamba atakutana na wananchi ili kujadiliana nao kuhusu kuona kama maafisa hao wanafaa kutolewa ofisini au la. Lakini tukifika katika mazungumzo hayo ya wale ambao walifika hapa mbele kusema kwamba watafuatilia agizo lake Raila Odinga, tunangoja kuona ni lini ama nini kitaendelea ili tuweze kujuza zaidi. Kwako studio, Nick.